Kiukweli, yani mtu ambaye ana insafu. Kuna watu kweli wasomeshana kama salafiyun. Kiukweli, yani tuzungumzie ile haki na insafu. Vitabu vingapi wanaosomesha tulab alilm salafiyin katika misikiti yao? Vingapi? Alhamdulillah. Ikiwa wewe uhudhuria na kufuatiliza mfano, kisha ufuatiliza kwa kununua kitabu ukakaa chini ukasoma, jiangalie mwisho wa mwaka nyumbani kwako pale utakwenda mwenyewe kutengeza shelf ya vitabu, utaanza kupanga wewe mwenyewe, utakwenda kutafuta shelf upange. Kwa nini? Maboksi yashakuwa mengi bwana, yashakuwa maboksi sasa. Sasa maboksi yaleti sura nzuri nyumbani. Kwa hivyo utapigizwa kelele na mkewe wewe mpaka utajenga shelf, utaanza kuweka vitabu. Mbali na vile unavyovisoma na vile unavyotajiwa katikati ya darasa kuwa kitabu fulani kizuri nunua, utakuwa wewe mwenyewe ukifuatiliza ile mahaba yako ya ilmu, huenda wanunua, waweka, wasoma. Sema wale hawana jambo lingine, wao ni rudud tu. Njoo ndugu yangu, hudhurie misikitini utasikia. Usisikilize hao wanaokudanganya, kuna mengi utaambiwa. Yani we huoni vile vitabu vilivyoelezwa na kushereheshwa na ikhwa salafiyin, huoni? Lakini hii ni njama jamani, kwa wale wenye kufahamu. Waogopa hizo rududi, kwa sababu zile rududi zikija zawabainishia watu ile hali yao waliokuwa nayo ni kinyume na sheria ya Allah ilivyo. Na wao wajaribu sana kuchunga heshima ya nafsi zao, sio dini. Watu wa batil wao wajiangalia nafsi zao, hawaangalii dini. Lau kama si hivyo, kwani tuchukulie mfano al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Hivi wewe wajua mtu katika watu au miongoni mwa watu ambao wamefanyiwa propaganda na kutukanwa kama Muhammad Abdul Wahhab mpaka kesho, mpaka imekuwa watu wa sunna waitwa nani? Mawahabi. Unaona? Kuna watu hata kitabu kimoja cha Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab hajasoma wala kusomesha, ni hizbi tu. Lakini makhurafa atakwambia yule Wahabi yule hamjui Muhammad Abdul Wahhab huyo. Lakini hii ni katika izza Allah aliyompa huyu mwana wa chuoni, asisahaulike. Alafu mimi nashangaa wao wasema watu hawa mawahabi mara moja ukifa wasaulika. Wasaulika wapi nyinyi? Kila siku wamuita Wahabi Wahabi, unamsahau wewe? Si mwamtaje kila siku, ansaulika wapi? Kila siku yataja. Ama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kila siku atukanwa, akitajwa vibaya. Kuna kitu kimemdhuru kweli? Hakuna kilichomdhuru, atabakia pale pale Sheikhul Islam raghma anfika. Hata ukaruka juu ukakitana pua chini, pua ikapasuka hivi, bado ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Imam. Huwezi kuzuia hilo, kwa sababu si nafsi yake, ni ile dini ya Allah aliyoitetea katika uandishi wake alioandika. Na nataka tufahamu huyu huyu amekufa akiwa jela kwa fitna za hawa hawa watu wa bid'a. Kiongozi akamfunga akamtia ndani. Baada ya karne kadhaa, tena karne nyingi zimepita, atokea al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab, zile kazi alizoziwacha Sheikh al-Islam Taymiyyah rahmatullah alayhi, yeye ndo sasa yuaja kuwadhihirishia watu vitabu alivyoviandika Sheikh al-Islam rahimahullah. Kisha tizama, baada ya miaka mingapi Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia katika huu ulimwengu kuna daula, nchi yasimamia jambo la kusomesha tauhid na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mwajua kuwa imepita zaidi ya miaka 1000 kutokea katika historia ya Uislamu, ama mjui hivyo? Katika miaka zaidi ya 1000 hakujatokea nchi yasimamia jambo la kusomesha sunna na tauhid. Wewe penda chukia, hakuna nchi kama Saudia. Wala sisi wa Saudi wala chochote, lakini tusema ukweli, hakuna bwana. Sisi hapa tukizungumza tauhid tupigizwa kelele. Tuko huku ambako waambiwa kuna freedom of speech, sio? Na tukizungumza tauhid makhurafi yapige kelele, tukizungumza sunna makhurafi yapige kelele.
Hebu nenda mamlaka. Allahu akbar. Kaizungumze tauhid kokote, muone kama mtu atakupinga. Mashariki, magharibi, kokote. Nyinyi mwajua kuwa kilipita kipindi kirefu Makka, ndani ya mji wa Makka huwezi kuzungumza tauhid. Tuachane mbali mahali pengine, Makka na Madina, wakati makhurafi ndio wako pale, huwezi kuzungumza tauhid wewe pale ndani ya Makka. Subhanallah, chimbuko la dini ya Uislamu, huwezi kuzungumza tauhid. Leo angalia kinamdhuru nini al-Imam al-Mujaddid, yale matusi yalotukanwa na maneno aliyoambiwa, hakumdhuru chochote mpaka leo. Nenda ukiingia Masjid Nabawi, wewe pita, jifanye wapita, utasikia qala al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab, buku utasikia hivyo, utakufa na pressure wewe kama wewe wapinga sunna, utakufa. Ukiingia Masjid al-Haram Makka, habari ndio hizo bwana. Pale kusomeshwa kitabu tauhid, pale nusul thalatha, pale kusomeshwa kadha, tauhid yasomeshwa kila mahali. Alhamdulillah, alhamdulillah, hadhi min ni'amillah alaina. Sisi tumeishi katika asri ya khairi kubwa sana, alhamdulillah, tumshukuruni sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ngapi katika nchi ambazo kuna Waislamu lakini we lingania katika tauhid? Kwani leo hakuna katika nchi za Kiarabu za Kisunni zingine huruhusiwi kusomesha kitabu cha Sheikh Islam Taimia. Leo tuishi somesha vitu vingine, lakini Muhammad Abdul Wahhab Taimia achana nao, hao usomesha. Umeelewa? Ndio hivyo. Hebu nenda mamlaka kule, vitabu vyachapishwa mpaka imekuwa maktaba zile za watu ambao si wa sunna, yabidi wauze vitabu vya watu wa sunna, maana watu wanunui vile vyao. Wauza nini? Taiba lasmai. Watu wako wapi? Nyinyi mko wapi? Wauza nini? Barzanji, Ganjul Arshi. Watu wana muda na vitu hivyo. Watu wauza Fathul Majid huko wanunua, Qurrat Uyun al-Muwahhidin, Al-Usul al-Thalatha, Sharh al-Sheikh Ibn Uthaymeen, Sharh al-Sheikh Ibn Baz. Kuna biashara bana ni hizi bwana, yabidi bwana. Wewe ukiingia sasa hivi utakuta kuuzwa vitabu vya tauhidi na ukimwangalia mwenyewe khurafi. Yabidi kumbadilika bwana, watu wameelewa. Sasa hata ukamzungumza vipi al-Imam al-Mujaddid, wewe wajiumiza nafsi yako, yeye atabakia vile vile. Kwa msiogope nyinyi watu wa batil kuwazungumza kwa ubaya, hii atakana uzoee. Sema shazoea, lakini usiiguse dawa. Ukiigusa dawa utajua tuweza kupiga kichwa, ngumi, mguu, utakoma. Nakwambia kweli, utajuta mpaka mwisho sema mimi si katika wale, mimi si katika rudud zina adabu, watia adabu hizi. Wallahi hizi rudud zimewatia adabu makhurafi, zimewatia adabu mahizbi, mpaka wakitaka kuizungumza hii dawa, wallahi nishawasikia wangapi sema mimi najua nitafanywa raddi. Kumbe mshaanza kujua raddi ni dawa hii, na hii ndio inaitwa ar-radd al-ilmi, ar-rudud al-ilmiya. Mutasikia huko jamaa kwambia wale kazi yao raddi tu, raddi, wao kazi yao raddi tu, hawana mambo mengine. Lakini wao wajua kama maneno yao wanasema ni waongo. Allah subhanahu wa ta'ala akiwarudi wanafiki. Wengine wanasema sasa hii mambo kutajana tajana majina, wewe wasoma Qur'an wewe. Hujaona katika Qur'an wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman au nani? Wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, nani? Si watu hawataja watu. Allah asema sayaqulu sufahau minan nas, hakusema minal bahaim, minan nas, watu hao watajua watu humo. Sayaqulu sufahau minan nas, watasema wapumbavu katika watu, sufaha. Tena kwa maneno hayo makali kabisa. Soma Qur'an wewe upiti basi, wacha kule mbali, labda uwezi kufika, hujui kusoma Qur'an kule mbele, basi pia tabbat yada abi lahabi wa tabba huijui wewe, huijui hiyo. Anza kuanzia Nas kule, nenda Falaq, Nenda Suratul Ikhlas utaikuta tabbat yada iko ubavuni hapo. Sura ya 4 kinyume hivi. Ya 4 tu. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Nani yule Abu Lahab? Si ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona antajwa pale? Kwa msiwachezee watu bwana. Wajua iko rudud. Sasa ushaona, sasa tutakimbia wapi? Iko, lakini hii kutaja na majina hii imetajwa majina kwenye Qur'an. Ikiwa imefikia hali lazima lile jina litajwe, litatajwa tu. Ikiwa hakuna dharura basi hatotajwa. Kwa hivyo jambo la kuwajadili wanafiki na wengineo katika watu wa batil ili kubatilisha shubha zao na kuzivunja vunja batili zao ni jambo ambalo liko kisheria. Bali mtu asipofanya hivyo na ana ilmu ataingia katika wale wanaoficha ilmu na kupata dhambi. Yani lau kama si rudud ilmiya, hawa watu wa batil watazungumza mambo mengi ambayo hayana msingi jamani. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.